Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Katiba imepitishwa na wanasimba, isipokuwa wamekuwa na reservation kwenye kipengele kimoja. Kulikuwa na mapendekezo ya kuhudhuria mkutano mkuu kwa njia ya uwakilishi, hasa tukizingatia kwamba klabu inakuwa na tumefungua ukomo wa idadi ya wanachama. Kwa hiyo tukaona pengine wanachama watakuwa wengi, kwa hiyo tuhudhurie kwa uwakilishi. Lakini wanasimba kwa sababu ndio wenye katiba yao, ndio wenye klabu yao, wameona kwamba kipengele hicho cha kuhudhuria mkutano mkuu kwa uwakilishi kisipite. Kwa hiyo mengine yote yamepita isipokuwa swala la kuhudhuria mkutano mkuu kwa njia ya uwakilishi. Kwa hiyo kinachofuata hapa sasa ni kwenda kuyapolishi hayo ambayo wameyapitisha na kufanya marekebisho, kuondoa yale ambayo wanasimba wameyakataa, especially hilo la kuhudhuria mkutano mkuu kwa uwakilishi, na kuyawasilisha kwa msajili wa vyama vya michezo kwa ajili sasa ya kukamilisha katiba ya Simba. Mwisho tu niseme kwamba kwenye hili Simba ndio imeshinda, sio waliopinga au waliounga mkono. Mwisho wa siku aliyepinga katiba yake ndio hii na aliyekuwa anaunga mkono katiba yake ndio hii. Kwa hiyo nawashukuru sana wanasimba kwa namna ambavyo wametumia demokrasia yao na kuchagua kile ambacho wanaona kwa sasa kinawafaa.
Okay, sawa.
Asanteni sana.
Mwanzo wakati unaelezea rasimu hii ya maboresho ya katiba ya Simba ulisema kwenye kipengele hicho umeangalia zaidi pale ambapo inatokea kwamba wanachama wamefika watu wawili au watatu, hawawezi wakaja katika ukumbi, yani hakuna ukumbi ambao unaweza ukawaweka watu wote hao kwa pamoja. Labda kwa hiki ambacho wao wamekipitisha na ambacho hamkukubaliana nacho, pengine mmewaza pengine mnaweza mkatengeneza maboresho, pengine kuongeza idadi tu ya watu kutoka watu wawili ambao mlikuwa mmewalenga, pengine muongeze idadi mpaka watu watano mpaka au wanne au watatu.
Kama ulikuwepo kwenye mkutano, hilo pia lilikataliwa. Kwa hiyo kwa sasa inakwenda hivyo, kama tulivyofanya mkutano leo na mkutano mwingine unaofuata utakuwa kama hivyo. Atakuja kila aliye mwanachama wa Simba atakuja. Siku wanachama wenyewe wakiona kuna haja ya kurudisha uwakilishi au namna yoyote ya kuhudhuria mkutano watakaona inawafaa, wataileta, wataipitisha. Kwa hiyo tumepitisha hivyo na inabaki kuwa hivyo.
Labda hofu yao ni nini? Wanachama hawataki kuwakilishana wao kwa wao.
Ukiniuliza hofu yao, nadhani iko kwenye moyo wa mtu. Wao walichosema, nilichochukua ni kwamba hawataki uwakilishi and that's it.
Hawakutoa sababu.
Mimi nikisema sitaki uwakilishi, hakuna mahali popote katiba inawaambia ukikataa pendekezo utoe sababu. Kwa hiyo wana haki.
Lakini hili linatoa taswira gani, Peter, kwenye ukomavu wa kidemokrasia ndani ya Simba? Wazo lilipendekezwa na kamati, lakini wanachama wamelikataa na limepita.
Ni wa hali ya juu, ni ukomavu wa hali ya juu, na binafsi mimi naona fahari sana kuwa sehemu ya taasisi ya aina hii ambayo ina uwezo wa kukataa jambo ambalo wao kwa utashi wao, kwa uelewa wao wanaona haliwafai. Ndio uhai wa taasisi.
Tuambie kwenye maboresho haya mwenyekiti, tangu mmeanza vikao ninyi na serikali mpaka kufikia leo kupitisha kwa wanachama, mchakato huu kwako kama kamati, mnajipongeza ama kujivunia kwa kiasi gani?
Umeweka mikono kwenye mabega.
Bana, yani ingekuwa sio majukumu ya kazi, mimi kesho ningeenda likizo sehemu fulani nipumzike nini, kwa sababu kwanza binafsi tu kama Kitta, yani umenijenga, nimeielewa zaidi Simba, nimeweza kutumia vipawa vyangu nilivyo navyo kwa ajili ya klabu yangu, na tumependekeza vitu vingi, kimoja kimekataliwa. Sisi bado tunaona tumefanya vizuri, so tuko na furaha sana.
Okay, sawa. Kwa maana hiyo kwa rasimu hii ambayo imepitishwa na inakwenda kuwa katiba sasa kamili, pengine mchakato wa mabadiliko utakwenda kutokea kwa haraka kwa kiasi gani? Kwa sababu ndio kitu ambacho wengi wanakiambia kuwasikia mashabiki wa Simba wanatamani kuiona timu yao ama klabu yao ikienda katika mfumo mpya wa uendeshaji kwa maana ya mabadiliko.
Haraka kiasi gani? Niseme tu haraka, kwa sababu kama kikwazo ilikuwa ni vipengele vya katiba na tumevirekebisha, si ndivyo? Tukiwarudishia, na kama ulivyoona kabla hata hatujaja huko walishasema mko sawa, si ndio? Kwa hiyo tukiwarudishia watasema ni kugonga muhuri tu na mengine yote yataflow. Kwa hiyo wana Simba wategemee kwamba mambo mazuri sasa yatakwenda kukamilika.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.